Tambua ndugu yangu Mwangi, watu wengi ni wavivu, wengine hawatambui.
Ehe. Ehe. Na kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa namsikiza alisema sana sana wa wokovu wengi wao ni wavivu.
Bas, ndio hiyo sasa.
Mm.
So hiyo ndio vitu tutaangalia next week, zile tabia ambazo mtu anazidhihirisha zinaonesha kwamba huyu mtu ni mvivu.
Mhm. Mhm.
Sasa hebu tusome kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake ni huo wa 8. Kumbukumbu la Torati 28, msikilizaji mtazamaji, mstari wake ni wa 8.
Ndio. Aha.
Aha, inasema hivi. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Rudia tena.
Nitarudia. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupeao
Yes. Katika ghala zako. Ehe. Mambo yote utakayotia mikono yako Bwana ataifanikisha.
mikono yako. Wow.
Kwa hiyo Mungu anachukia mtu mvivu. Mungu hapendi watu wavivu. Maana wakati mikono yako ina bidii ya kufanya jambo, basi Mungu anaibariki.
Yes. Ataibariki automatically.
Unaona? Kwa hiyo Mungu ametuonesha hapa anapenda watu wa bidii.
Yes. Mm.
Hata sisi wahubiri, tunapokuwa na bidii kwa kazi ya Mungu, lazima Mungu abariki kile tunakifanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ni kweli.
Mwangi, wacha niseme sisi kama watumishi wa Mungu, wengi wetu tumeingiwa na wivu.
Mm-hmm. Mm.
Tunapoona mchungaji fulani anafanya vizuri, huduma yake inapanuka, mambo yake yanakuwa mazuri, wivu huwa inatuingia kiasi kwamba unakuta mchungaji anaanza kupeana habari za uongo.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ule mtumishi anatumia nguvu za giza, sijui nini, pasipo kutambua kwamba bidii ya huyu mtumishi.
Mm-hmm. Mm.
Mwangi, Mungu anapenda watu walio na bidii.
Yes, kabisa.
Ukiwa na bidii lazima Mungu aonekane.
Mm.
Mungu hapendi watu wavivu.
Mm-hmm.
Na siku ingine nitakuja kufundisha hapa kuhusu huyu mdudu anaitwa mchwa.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Ant. Angalia ni mdudu mdogo ama ni wadudu wadogo, but angalia ujenzi wanajenga Mwangi.
Mm-hmm. Mm. Mm. Ni kweli.
Wanafanya kazi bila kuangaliana.
Yes.
Wanafanya kazi, kila mtu anajua eneo lake.
Mm-hmm.
Na ile kichukuu ambaye wale mchwa wanakuja kujenga, Mwangi, utatiza mwanadamu.
Mm-hmm. Ni kweli. Kabisa.
Na ni mdudu.
Na ni mdudu tu mdogo sana.
Unaona, wana bidii kwa kile wanakifanya.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu mtu mvivu, tunaongea kuhusu mtu aina gani ndugu yangu Mwangi?
Yes.
Mtu mvivu ni mtu ambaye sio tu kwamba hapendi kazi, lakini anapopata opportunity yeye anaitorokea.
Okay. Mm-hmm. Oh, anaiondokea.
Mwangi, nafikiria umewahi ona mtu hata anaweza itiwa kazi na siku yenye anapaswa kuripoti anapeana sababu.
Mm-hmm. Na ni wengi wako vile mtumishi.
Huyo mtu ni mvivu.
Mm.
Sasa mtu mvivu sio mtu tu ambaye hataki kazi, sio mtu tu ambaye hataki kufanya kile ambacho anapewa, bali anaitorokea jukumu analopewa.
Mm-hmm. Right.
Hata anaweza chukua ile kazi akapea mtu mwingine. Na hii ndio sababu nilipokuwa na tafakari ujumbe huu, nikawa ninaona picha ya watu wengi ambao unaona mtu anaenda kazini anaacha kazi mwenyewe.
Anaiacha tu.
Anaiacha tu.
Na sio ya kwamba ni mahali pengine amepata kazi njema kuliko ile.
Hajapata kazi. Yaani anasikia ile kazi hapendi. Hiyo ni dalili ya kuonesha huyu mtu ni mvivu.
Ni mvivu.
Kwa hiyo roho ya uvivu ni mbaya.
Mm-hmm.
Maana maandiko yanasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kama hakuna kitu unachokifanya, wacha kusumbua watumishi wa Mungu na kusumbua ya kwamba niombee, niombee nibarikiwe.
Mm-hmm. Mm.
Huwezi ukabarikiwa kama hamna kitu. Maana maandiko yanasema kwamba Bwana ataibarikia kile mikono yako inapata kufanya.
Aha. Mm. Right.
Nataka nimuulize msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, mikono yako inafanya nini?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mikono yako inafanyaje?
Ni nini hiyo mikono yako inafanya ambayo inaweza kumfanya Mungu akabariki kile unachokifanya?
Mm. Right.
Mwangi, tusome kitabu cha Methali 22:29.
Ehe.
Methali 22 20 na ngapi?
Na 9.
29 pale.
Aha.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Aha. Je, wamwona mtu mwenye bidii
Wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake,
katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme,
huyo atasimama mbele za wafalme.
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Unasikia? Mtu mwenye bidii, Mwangi, anasimama mbele za nani?
Wafalme.
Aha.
Yes.
Alafu hiyo sehemu nyingine ya pili inasemaje?
Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Aha. Hawezi kusimama mbele za watu wasio na cheo. Kwa hiyo ukiwa na bidii, wewe sio mvivu. Bidii yako itakufanya usimame mbele ya wafalme.
Ya Kikuyu inasemaga hatasimama mbele ya mtu tu ovyo tu.
Kwa hiyo wewe mtu ambao unasimama mbele ya watu ovyo tu, watu wasio na cheo, inamaanisha unahitaji kuweka bidii zaidi.
Uweke bidii.
Kuna roho ya uvivu. Na ndio maana maandiko yanasema kipawa cha mtu umfungulia milango, umketisha na wakuu.
Right.
Kwa hiyo ningependa msikilizaji uelewe leo hii ya kwamba bidii yako itakukutanisha, itakuketisha mbele ya watu wakuu.
Mbele ya watu wakuu.
Lakini ukiwa mtu mvivu, wewe utakuwa unawaona wakuu kwa mbali, hawatakukaribia, hawana haja na wewe, kwa sababu kile unachofanya kinakuwa na mvuto, kinakupea kibali mbele zao.
Yes. Right. Mbele zao.
Kwa hiyo uvivu ni mbaya. Uvivu inaleta umasikini. Uvivu inafanya mtu, Mwangi, hata anachukiwa na watu.
Kabisa.
Sasa hata kwa mambo ambayo tunayaona kwa nchi yetu sasa hivi, Mwangi, asilimia kubwa ya watu ambao tunawaona barabarani, wengi ni wavivu, wengi ni watu ambaye hawana kazi.
Ni wavivu kabisa. Yes.
Ninapoangalia vijana wengine, wengine wanasema oh, tunataka kazi. Unajua hata wakati wa serikali iliyopita walikuwa nalia kazi. Kwa hiyo sio kwamba rais huyu ndiye amekuja akawafuta kazi.
Hapana.
Mimi ninaambia watu kanisani, na nimekuwa hata nikisema Jumapili, ni vizuri kama uko kanisani na hauna kazi, tafuta hata unga moja ya ngano, nenda pale barabarani, pika mandazi.
Yes. Yes. Kabisa.
Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Lazima.
Sasa rais ama serikali itakuletea chakula.
Hawezi.
Mungu anataka mtu mwenye bidii.
Yes.
Mwangi, wale watu wali vijana walikuwaga wanapika tungumu wako wapi leo?
By the way, ziliisha. Haziko.
Na kwani watu hawana tumbo ya kula tungumu?
Wana wako nayo.
Sasa nini inafanyika? Ni uvivu.
Watu wamekuwa wavivu.
Watu wamekuwa wavivu, na ndio maana nataka kusema hivi, hata kwa Wakristo wengine watoke hizo ma prayer center wako, waende watafute kazi.
Manake wengi wanaenda kujivisha pale ati ni maombi.
Na ndio maana mtu anatoka pale akilalamika. Sisemi kwamba usiende kuomba, hata mimi huenda prayer center, ila kile ninachosema ni kwamba Mungu anapenda watu wanafanya kitu kwa mikono yao.
Enda uombe. Kabisa. Yes. Ukuwe kuna kitu unafanya.
Fanya kitu ili Mungu akubariki.
Right.
Maana mtu mwenye bidii, Mwangi, anafanya nini?
Anabarikiwa, anasimama mbele ya watu wako na cheo.
Twende Methali 21:25.
Methali 21:25, msikilizaji, mtazamaji, inasema hivi.
Aha. Aha.
Matakwa yake ya mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Ehe. Aha. Matakwa yake mtu mvivu inafanya ni inamfisha.
Humfisha, yes.
Yaani yeye atakuwa na uhitaji siku zote.
Yes.
Unaona? Lakini hebu rudia sehemu ya pili.
Inasema hivi, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Mikono yake haitaki. Sasa wewe ukiona gari inapita unasema I claim that car. Sasa Mungu atabariki mikono yako upate hiyo gari. Mungu tuache hiyo upumbavu tumekuwa nao. Ukiona mtu kanisani amekuja na kitu kizuri unasema na claim hii. Tuache hiyo. Hiyo ilikuwa ya yule mpendwa.
Yes.
Wewe amini Mungu, mikono yako ikupe kitu.
Yeah.
Unajua tuna wapendwa mpaka wanaenda kufunga mabiashara za wengine. Ataki anasema baba, ninaomba hii biashara ninaimiliki.
If
Huyu guza roho yake anipe iduka.
Uvivu.
Bure kabisa.
Huyu mwenye unaenda kuomba akupee hilo duka, una imagine alianza chini.
By the way, kuna mahali alianza.
Akafika, kuna mahali alianza na akapanda.
Yes.
Kwa hiyo huyu mtu Mwangi, mtu mvivu, siku zote atakuwa na uhitaji. Siku zote atakuwa akilia shida. Maana mikono yake, Sulemani anasema, haitaki kufanya kazi.
Haitaki kazi. Right.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu unakuta vijana wetu hapa wanalia, wako barabarani, wanauawa, maana mikono yao haitaki kufanya kazi.
Haitaki kufanya kazi yoyote.
Mvua ilinyesha, wangeenda shambani.
Yes.
Mtu mvivu na hawa ndio watu, ngoja nikuoneshe Methali 26. Ngoja nikuoneshe kitu.
Mithali 26 mstari wake ni wa 13, msikilizaji.
Anza 13. Aha, aha.
Inasema hivi, mtu mvivu husema simba yuko njiani.
Naam. Aha. Mtu mvivu husema simba yuko njiani.
Ehe.
Yaani Mwangi, huyu mtu mvivu ataogopa kwenda kibarua, anasema kuna simba.
Ehe. Anajaribu kutafuta visababu.
Anajitetea ndiye asiende hiyo kazi.
Ehe.
Mtu mvivu anasema kuna nini?
Kuna simba yuko njiani.
Yuko njiani. Twende.
Simba yuko katika njia kuu.
Aha.
Kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake.
Ehe. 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 Hivyo ndivyo unaona mlango.
Haya, vile mlango ehe,
Ehe, vile inazunguka. Biblia inatuambia ndivyo mvivu, mtu mvivu kitandani mwake ni kugeuka huku, anageuka huku.
anageuka huku, alafu anaamuka akiwa
Amechoka na njaa.
amechoka na njaa.
Alafu anaanza kulaumu maybe serikali, anaanza kulaumu shetani, wakati shetani hayuko hapo. Ni uvivu. Yaani huyu mtu hatawezi amka akafagia nyumba.
Hawezi.
Hawezi amka huyu kijana akatoa nguo zake akaenda akafua. Na ndio maana ukiangalia hata vijana wetu wengi, saa ingia manyumba zao imejaa nguo chafu.
Chafu kabisa, ni kweli.
Na ndio mwingine anasema mimi nitatafuta bibi nioe.
Ni oi
Nioe awe akinifulia.
bure ya hiyo.
Sasa wewe uelewi masuala ya ndoa na kushauri hata usioe, kwa sababu wewe umeoa laundry. Huyu mke atakuwa laundry kwako, sio mke wako.
Yes.
Yeye umemuoa tu kwa ajili ya kukufulia nguo chafu, kwa ajili ya nasikiaga vijana wanasema hivi, ndugu yangu Mwangi, ati unajua mimi nina uvivu sana wa kuosha vyombo. Utaoa ndio upate mtu wa kukuoshea vyombo.
Ehe.
Kwa hiyo hautaona value kwa msichana wenyewe.
Ni kweli.
Sasa uvivu unamfanya mtu kugeuka kwenye kitanda kama mlango.
Ehe.
Ndio Sulemani anatuambia.
Kabisa.
Sasa uone Mwangi vile uvivu ni mbaya. Na huyu mtu unatarajia tafaulu.
Hawezi akafaulu mtumishi.
Na ndio maana tukija kuangalia maybe next week, Sulemani anasema huwa wanaweka mikono katikati ya miguu na wanajifunika. Na anasema hivyo ndivyo umaskini wao kuja haraka.
We, umaskini wao hukuja haraka. Ehe.
Sasa hebu endelea, tujamaliza, nataka ufike mpaka 16. Kuna kitu nataka hapa.
Ehe. Inasema hivi.
Yes.
Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake
Mtu mvivu ni mtu mwenye hekima machoni pake.
kuliko watu saba wawezao kutoa sababu.
Ehe. Unasikia? Ana hekima kivyake. Ana justify ule uvivu wake. Yaani anaweza kushinda watu saba walio na sababu ya maana. Anajitetea.
Anajitetea kabisa.
Simba yuko njia kuu. Ndio maana hataki ile kazi.
Aha.
Ndio maana hataki kufanya kazi na fulani. Yaani ni mtu mvivu.
Ni mtu mvivu kweli.
Hebu enda hapo, nataka ufike verse 16.
Ehe, hiyo ndio 16 pale.
Aha, endelea kidogo.
Ehe, inasema hivi.
Aha.
Mtu apitaye na kujisubua kwa ugomvi usio wake.
Okay.
Okay, ni kama tumemalizia pale.
Tuachie hapo. Kwa hiyo tunaona hatari ya uvivu. Amefananishwa na mlango, vile mlango inafanya nini?
Inafunguka.
Inafunguka. Ndivyo anajigeuza wapi? Msikilizaji wangu, roho ya uvivu ni mbaya. Na ukiona maandiko inakataa uvivu, ni wakati unapaswa kuamka na uombe Mungu akutie nguvu ufanye kazi.
Kabisa.
Na sasa Mwangi, hii inaniogopesha.
Ehe.
Ikiwa Mkristo, mtu ambaye ameokoka ana hizi tabia, nina hofu naye kwa sababu hataenda mbinguni.
Hawezi. Atakuwa pia shida kwa wengi sana.
Mungu anapenda watu wenye bidii. Soma tu Methali 12:24.
Mithali 12, msikilizaji, mtazamaji, tukaweza kwenda pale 12 mstari wake ni wa mstari wake wa 24 inasema hivi: mkono wa mwenye bidii utatawala,
Yes. 24. Yes. Ehe. Mkono wa mtu mwenye bidii utatawala.
Bali mvivu atalipishwa kodi.
Haya.
Haya.
Rudia tena hiyo.
Wacha nirudie tena.
Ehe.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Ehe. Sasa mtalipa tu tax.
Wavivu ndio wana shida wakisema tax sijui zimekuwa mingi.
Hii ni Biblia, wasitupige leo.
Ni Biblia.
Ni Biblia inasema mkono wa mtu mwenye bidii utatawala.
Kabisa. Bidii utatawala.
Watu wenye bidii wanatawala, msikilizaji.
Kabisa.
Lakini maandiko yanasema na mtu mvivu atafanya nini?
Atalipishwa kodi.
Utalipishwa tax.
Kabisa.
Kwa nini huyo, kwa nini hahitaji mtu aliye na bidii? Maana mtu wa bidii namba 1 anasimama mbele ya mfalme.
Kabisa.
Namba 2 hana ugumu na kutoa ushuru.
Unajua konayo, tayari akonayo.
Amebarikiwa.
Yes.
Sasa ukiona mtu ambaye analalamika ni mvivu.
Huyu ni mtu mvivu.
Maana Biblia inatuambia ya kwamba mtu mvivu atafanya nini? Mwangi, rudia, watu wasidhani ni maneno yetu.
Atalipishwa kodi. Wacha nirudie tena.
Methali ngapi?
Inasema hivi. Ni Methali 12:24.
Ehe.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Utatawala. Aha.
Sasa wale wanaita wengine Zakayo, sasa tumewajua ni wavivu.
Aha. Ni wavivu.
Yes.
Msitubebe vibaya wasikilizaji.
Ni Biblia.
Ni maandiko inasema mikono ya mtu mwenye bidii.
Maandiko inasema hivi.
Kama unataka kutawala, weka bidii. Fanya kile unachokifanya kwa bidii. Maana maandiko sema Mungu atabarikia mikazi ya mikono yako. Na kama hautafanya kazi kwa bidii, basi mtu mvivu, maandiko yanasema hatalipa kodi.
Yes. Yes. Lazima atalipa.
So hata utete ama ufanye nini, utailipa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo roho ya uvivu ni mbaya.
Amen.
Roho ya uvivu itakufanya usisonge.
Yes.
Roho ya uvivu itakufanya uwaone wengine wakinawili, wengine wakiwa watu mashuhuri, we uko hapo tu.
Uko tu pale una complain kila siku na kukopa watu.
Mwangi, roho ni mbaya. Yeah. Kabisa. Na unakuta kwamba huu mtu hata wakati mwingine ana avoid kazi.
Kabisa.
Akikuta mahali watu wanaongea mambo ya kazi hataki. So watu wavivu hawa ni wale watu pia, Mwangi, unawakuta siku zote wanakuwa mzigo kwa watu.
Ni kweli.
Unakuta, oh bro, nitumie, naomba 200 hapo, sijui nini. Ye hataki kufanya wewe utakuwa wa baraka kwa watu lini? Wewe utawasaidia watu lini?
Yes. Yes.
Roho ya uvivu ni mbaya.
Ni baya zaidi.
Huyu mtu anakuwa mzigo kwa wengine.
Kabisa.
Mungu atukomboe na hii roho.
Amen.
Mungu afungue watu na hii roho. Na kuombea msikilizaji, hiyo roho ya uvivu ikatoke. Mwangi, uvivu ni mbaya, inamfanya mtu hata kutandika kitanda hawezi.
Ni uvivu.
Ni uvivu. Unajua watu wanaona hizi vitu ndogo ndogo wanazidharau pasipo kujua kwamba hii kitu ni kubwa kwenye ulimwengu wa kiroho.
Haya.
Unakuta mtu amelalia bedsheet wiki moja
Hawezi akabadilisha afue.
hawezi kubadilisha. Amelalia pilo mpaka imejichora mate, hata hawezi fikiria kutoa ile cover aoshe.
Hawezi.
Na unamkuta huyu ananena kwa lugha. Hiyo ndimi yako si ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu mwenyewe ni mtakatifu, na mahali Roho yupo pana bidii.
Hapo kuna shida. Yes. Yes.
Mahali Roho yupo kuna kuendelea.
Yes.
Mahali Roho Mtakatifu yupo watu wanafanya kazi kwa bidii. Sio lazima uwe na supermarket ndio uonekane una bidii.
No.
Hapo kupigia watu viatu rangi ni ishara ya bidii.
Yes.
Na ukiwa mwaminifu hapo, Mungu atafanikisha kazi ya mikono yako.
Katika jina la Yesu.
Mungu anabariki mikono. Anasema kile mikono yako itapata kufanya hata kibariki.
Lazima takibariki.
Naombea mtu siku ya leo, mpendwa mtazamaji na unayenisikiza kwenye redio yako, roho ya uvivu ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Naam. Katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Kuna watu wako na tabia ya kuchagua chagua kazi.
Aha.
Hii siwezi fanya, ile siwezi nikaifanya. Hiyo ni uvivu.
Hebu angalia hapa na hiyo yenye umesema Methali 26:13,
Hii yani kila kitu iko kwa Biblia.
kila kitu
Methali 26 mstari wa ngapi?
13 hadi 16.
Mstari wake wa 13 hadi 16 tukaweza kusoma pale, inasema hivi: mtu mvivu husema, simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu.
Yes. Mtu mvivu sema. Aha. Aha, endelea tu.
Kama vile malango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake.
Aha.
Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini.
Utia mikono yake wapi?
Sahanini.
Kwa sahani. Mtu mvivu. Aha.
Kwa mshosha kuupeleka tena kinywani pake.
Aha. Aha. Yani anasema kwa mchocha. Okay. Yani ni mtu ambaye ana ulafi.
Ni mtu mlafi huyu,
Yani anakula kwa kasi.
lakini kazi hawezi fanya.
Yeye anafikiria tumbo. Akipata chakula Mwangi. Sijui kama umewahi kaa na mtu mvivu.
Sana.
Nakwambia wewe umeenda kazi, yeye ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba.
Hawezi fikiria kwamba apike. Yeye hawezi. Wewe utaenda upike. Na ukishapika na uchovu huo, yeye hata anakumalizia chakula na hajaleta hiyo chakula.
Ni yeye atakuwa wa kwanza.
Yaani anakula pasipo kukufikiria. Ndio hiyo Sulemani anasema hapo. Yaani mtu wa kufanya nini? Anachocha, yani anakula. Yaani kinywa chake bora kijae. Niliona mama mwingine akilalamika, ako na huyu kazini yake. Yaani vyakula inaisha kwa fridge kama kitu kingine.
Haya, ni kukula kukula.
Ni kukula. You see, unapokuwa busy, wakati mwingine hata appetite hiyo ya kula hamna.
Hata masaa ya kukula hamna.
Hiyo masaa hamna.
Yes.
Lakini sasa huyu mtu yuko pale. You see, msikilizaji wangu, usikubali kuwa mzigo kwa mtu.
Ni kweli.
Usikubali kuwa wewe ndiye topic. Maana watu wavivu wanakwaza wengine.
Kabisa.
Unakuwa kikwazo. Huyu mtu anafanya bidii, amekusaidia, amekuweka kwake. Wewe anakulisha, lakini wao unakula kama mchwa.
Aha. Unakula kabisa.
Kama mchwa.
Yes.
Yeye anabaki tu, hawezi kukwambia, lakini ukweli unamkwaza ndani ya moyo wake.
Kabisa.
Sulemani ametuambia kuhusu
Amesema hivi mstari wa 15. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini.
Aha.
Aha, kwa mchosha kuupeleka tena kinywani pake.
Yaani anaikata kabisa ugali kubwa na anaweka kwa mdomo. Twende 16.
Inasema hivi, mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake.
Aha. Yaani mwenye hekima, yani kwake anaona kile anakifanya kiko sawa. Ukimwambia aende kazini, akikwambia hakuna Kenya, hakuna kazi, ni mjanja, anaona ako sawa.
Na kujifanya yeye ni mjanja.
Roho ya uvivu ni mbaya na imefunga vijana wengi, imewafunga wamama wengi, imewafunga wazee wengi.
Kabisa.
Mwangi, uvivu ndio inapeleka vijana kwa pool.
Wana shida pale.
Mtu anashinda pale kutoka asubuhi hadi jioni. Alafu akipigiwa simu na mke wake hakuna sukari, anamuuliza kwani pesa inaokotwa?
Anaanza matusi na madharau.
Anaanza matusi. Uvivu ndiye nampeleka mtu kwenda kubet. You see, hizi vitu za betting na hizo ni kamari.
Na ujue mtumishi, kuna mtu alikuwa ameuliza hilo swali, akauliza kama betting ni ya kutoka kwa Mungu, na anasema ya kwamba kuna watu pia huwa wanajifunga kukula na kukunywa, manake alibet, sasa anaashia Mungu.
Naam. Haitoki kwa Mungu. Maana Mungu ametukanya kwa Biblia, utakuja kuona hiyo. Nitakuja hapa na topic okay, milango, tabia inayofungua milango kwa mapepo kukushambulia, ambaye moja yao ni betting.
Oh, haya.
Mambo ya betting ni demonic.
Haya, ni demonic.
Mungu ametukataza kwa Biblia, ametuambia wala tusifanye nini, tusicheze kamari.
Right.
Sasa ile ni kamari kwa sababu gani? Mwangi naye iko na laana kwa sababu inabidi watu wapoteze ndio mtu mmoja akule.
Akule. By the way, Wengi wanapoteza, mmoja anakula.
Unaona? Kampuni haina hiyo pesa ya kukupea.
Aina ni nyinyi.
Ni nyinyi mpeane, wengine waende hasara, wengine waweke school fees hapo, waweke rent hapo, ndio mtu mmoja afanye nini?
By the way.
Sasa imagine mama ambaye alikuwa anategemea mshahara huu aende alipie mtoto shule, mzee anamwambia nimewekelea, then inaenda.
Akule. Nimewekelea yote.
Machozi ya huyo mama ni furaha kwa hiyo kitu.
Hii haiwezi kuwa furaha.
Hizi vitu ni demonic na ni mbinu ambayo shetani ametengeneza ili watu wao wavivu. Mwangi, ninajua vijana ambaye hawaendi kazi, utawakuta kwa hizi manyumba za betting, ako pale anawekelea. Wengine wamekuwa wezi, wameibia wazazi, akipata hela mpaka wanauza vitu za nyumba ndiye apeleke kule.
Kabisa, kabisa, kabisa.
So huyu mtu kwa sababu ya uvivu anafika mahali ya roho ya wizi inamuingia, kwa sababu hana pesa. Akipita mahali aone kuku ya jirani atapita nayo, na aendi kununua kiatu, hata nunua unga, anaenda kuwekelea.
Lazima apite naye. You can imagine.
So hii ni uvivu ambao hizi pesa huyu mtu anapeleka pale. Niliona mwalimu mwingine, imagine amepata mshahara wake Mwangi, anaenda kuwekelea sijui juu timu gani ya Europe ina ati, na ni mwalimu, alipoteza.
Na ni mwalimu, mtu ambaye amesoma.
Alipoteza na matokeo yake, na pia walikuwa na loan, mke wake alijinyonga.
Hata kuna wengi huwa wanajinyonga. Timu ikianguka yake na alikuwa amewekelea, anaenda anajinyonga.
Aha. Aha. Ni uvivu kijana, si uchukue hizo hela, enda ukapike kangumu, nunua vitu za mali mali, zungusha kama hao wengine, nunua miwa, tafuta wilbaro, zunguka uone kama utakosa.
Fanya kazi. Yeah. Yes. Yes.
Mungu anapenda watu wenye bidii.
Watu wenye bidii.
Maana Mwangi, tumesoma andiko, mtu mwenye bidii atasimama mbele ya wafalme,
Mbele ya wafalme.
lakini mtu mvivu anasema simba yuko wapi?
Atari. Yuko jiani.
Kwa hiyo hawezi ondoka, hawezi toka kwa nyumba juu ana claim na baridi, kuna baridi, nitatoka kesho niende nitafute kibarua. Ni uvivu.
Ni uvivu.
Kwa hiyo roho ya uvivu ni mbaya, na ni ombi langu ya kwamba Mungu atufungue na roho ya uvivu.
Yes.
Jambo lingine Mwangi, pia ningetaka msikilizaji na mtazamaji akaweze kuelewa hii. Mtu mvivu kama vile umetoka kusema, huwa anadharau pia kazi, anadharau mambo madogo madogo.
Yes. Madogo madogo.
Huyu mtu hawezi enda kufanya maybe kuajiriwa, yeye anataka awe na wholesale. Eh?
Lakini hata hiyo wakati anasema anataka wholesale, hata hawezi akajipatia chakula.
Aha. Kuna huyu mwimbaji, sitaki kumtaja hapa jina, lakini amekuwa kwenye social media.
Right.
Alikuwa ni hizi nyimbo hizi sijui anaita genge na nini. Huyu jamaa alikuwa ni wale Kenya walikuwa wanasikika. Then baadaye maisha yakawa magumu wakati wa COVID, na anasema hela ambazo alikuwa nazo ilibidi aanze kumtibu mama yake, maana mama alikuwa na kansa.
Aha.
Sasa kitu kilichonigusa na huyu jamaa, licha ya ile jina ako nayo Kenya, Afrika Mashariki na niseme dunia nzima wale wanamfahamu, ni kubwa.
Wanamtabua,
But huyu jamaa alifilisika kwa sababu ya kushughulikia matibabu ya mama. Akawa hamna mtu anajua anaenda wapi, mziki naye haimlipi. Alikuja kupatikana kwa mjengo.
Haya,
Kwa mjengo.
Huyu ni mtu mwenye bidii sana.
Unaona, hii kitu iliguza moyo wangu, nikasema laiti vijana wetu wangejua hii, wajifunze kwamba waache kuchagua kazi. Huyu jamaa alipatikana kwa mjengo, na kutoka pale kwa mjengo hata mwenye alimpiga picha nasema Mungu ambariki.
Ambariki sana.
Unaona, anasema kutoka hapo, by the way, alitafutwa, amechangiwa pesa, mara ni mtu alikuwa na jina, amepata pesa ya matibabu ya mama.
Wow.
Juzi anaonesha duka lake la kuuza hizi ma jackets za vijana, amefungua duka nzuri hapa Umoja.
Right.
Kama asingekuwa kwa mjengo,
Hangepatikana na mtu yeyote.
watu waweke bidii. Weka bidii na Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Yes.
Mpendo unayenisikiza, hiyo kuiba haitakusaidia.
Haiwezi kakusaidia.
Wacha kudanganywa, sijui ukienda kwa mganga fulani atakupea, kuna ile pesa wanapewa, unaenda, wanajua wanaenda kwa mganga fulani ni magic money, Mwangi anaweza pewa shilingi 50, alafu anaambiwa hiyo pesa achunge asipee mtu change.
Aha, hiyo akae nayo.
Hiyo ni ya kurudisha jioni kwa mganga yule, anarudisha na percentage yenye wameelewana.
Oh, okay. Ehe.
So hii pesa ni ile ati inamvutia customer.
Kwa hivyo hii pesa ni kama mtego.
Ni mtego, yani ndio nguvu. Mpendwa, hiyo haitakusaidia.
Ehe. Haiwezi.
Waamini Mungu, we fanya kile unachokifanya na Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Mm. Ehe.
Hebu angalia kitabu cha Zakaria 4 mstari wa 10.
Ehe, katika kitabu chake ni cha Zekaria ngapi?
4:10.
Zekaria 4 mstari wake ni wa 10. Yes, pale Zekaria 4:10, msikilizaji mtazamaji, Biblia nayo inasema hivi: maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli.
Rudia tena.
Inasema hivi, maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Yes. Watu shikilia tu hapo.
Yes.
Anauliza ni nani aliyedharau mwanzo ama mwanzo wa mambo madogo?
Ehe. Ah, yes. Ehe.
Kiingereza sema and do not despise the humble beginning.
Yes. The humble beginning. Yes.
So kuna ile Mwangi, mwanzo ni kipindi cha unyenyekevu, ni kipindi cha udogo ambapo unapoweka bidii Mungu anakuimarisha.
Mm-hmm. Mm. Kabisa. Mm. Ehe. Eh.
Mungu anakufanya kuwa mkuu. Mungu anakuja kukubariki.
Mm. Yes.
Hawa watu wote tunawaona pale juu wana historia.
Ehe. Ni kweli.
Kuna mahali walitoka na kuna mahali leo wamefika.
Mm. Kuna mahali walitoka. Mm. Ni kweli.
Leo hii Mwangi, ninapojiona nimesimama, nimeketi hapa, ama wakati wote ninapoona niko nyuma ya microphone, inanikumbusha nikiwa mtoto mdogo, miaka ile nikiwa na kitu miaka 7, kitu kama hiyo.
Mm-hmm. Eh. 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 All right.
Mimi nakumbuka
Eh. Mm-hmm.
hiyo kipindi kuna watu fulani walikuwa wanapenda kufanya crusade siku za Monday na Saturdays.
Eh. Eh. Okay.
Wanaanza Friday na Saturday.
All right.
So mimi nilikuwa napenda kwenda pale.
Aha.
Ninaenda, ninaangalia zile speaker.
Eh. Mm-hmm.
So nikirudi kesho yake natengeneza speaker za udongo.
Eh. Oh, eh.
Na uzi ya mama ile ya kushona sweta.
Eh.
Naenda nakata, nilikuwa nachapwa.
Eh.
Hiyo ndio waya.
Eh.
Nazinganisha, yani naingiza kwa kila kaspika nimetengeneza ya udongo.
Eh. Eh.
Alafu nakuwa na ka mic kando. Na mimi ninaimba.
Eh. Na wewe unaiba pale.
Mimi ninahubiri.
Aha.
Sasa
Lakini mama asijue ni nini kiko ndani yako.
mama sijue ni uzi yake inatumika.
Eh. Eh.
But unaona ninafurahia kwa sababu yule udogo wangu ambaye nakumbuka baba alikuwa akinichapa sana.
Eh. Eh. Mhm.
Akiniona niko pale ananitoa ananitandika.
Eh.
But angalia, kumbe kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu.
Wow, yes.
Nilianza kushika mic ya udongo nikiwa mtoto.
Mhm. Eh. Kabisa.
Leo hii nashika mic ambayo sasa sio ya udongo.
Eh.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapofanya na kuweka bidii lazima maisha yetu ibadilike.
Eh. Mhm. Eh. Lazima.
Kwa hiyo Biblia inatuambia tusidharau mwanzo wa mambo madogo.
Mm.
Unaweza kuwa unauza vitunguu hapo.
Eh.
Mpendwa msikilizaji wangu, usidharau hiyo kazi.
Usidharau.
Usidharau kinyozi unayefanya.
Eh.
Hata kama leo customer hajakuja, nataka ujue kwamba wewe endelea kutia bidii, maana bidii yako itakulipa.
Mm. Yes.
Sasa kusema kwamba mimi kesho siji kazi, je, italeta suluhisho?
Eh. Mhm.
Haitaleta suluhisho.
Haiwezi leta.
Wewe fanya kazi, maana andiko tulianza nayo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 inasema na Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Mm. Mm. Alright.
Hata kama umeajiriwa kwa hiyo nyumba kufanya kazi, fanya kwa bidii.
Eh. Fanya kwa bidii kabisa.
Tia bidii, maana bidii yako itakufungulia mlango.
Yes. Mm. Yes.
Usikubali roho ya uvivu ikakukalia.
Mm. Ehe.
Mwangi, kuna watu wana uvivu hata ya kuoga
Ehe. Haya, mtu hata amekataa maji huyu.
kabisa kabisa, na sio kwamba hamna maji, ana uvivu, hawezi oga.
Ehe. Maji iko. Eh.
Na akiingia kuoga kama ni ndugu, anaogaga passport ile, ataosha tu kifua na huku kwa makwapa na kichwa basi.
Eh. Ah. Eh. Eh. Aseme sasa ako sawa. Ehe.
Uvivu, uvivu ni pepo mbaya.
Hey. Ehe. Eh.
Kwa hiyo nakutia moyo msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, tia bidii, weka bidii kwa kile unachokifanya na utaona Mungu akikubariki.
Ehe. Mhm. Utie bidii. Aha. Mm.
Hallelujah.
Amina. Siku ya leo nilienda, kuna mahali nilikuwa huko town, nikaangalia mtu mmoja ambaye alikuwa ni mlemavu akifanya kazi alikuwa anafanya.
Yes. Yes.
Nikasikia Huyu nilisikia vizuri sana, nikaenda nikamsalimia na nikamsupport, nikamwambia kila unafanya Mungu akibariki sana, naye akafurahia sana.
Yes. Kabisa.
Unajua, niliangalia nikaona kuna watu wako kama siku hizi kuna hii wizi ya vijana kuiba magari side mirror kwa jam.
Yeah.
Mtu anang'oa side mirror yako anaenda nayo bio, na ni mtu ambaye akona nguvu ya kufanya kazi.
Na hawajui ya kwamba jambo kama hilo huja kumletea laana.
Kabisa. Ama simu yako anapokonya.
Yes. Ni hatari.
Kabisa.
Inamletea mtu laana. Mwangi, kuna huyu mama wakati mmoja amekuja pale kanisani, akaja kwa ofisi kuniona. Huyu mama alikuwa na shida, hakuwa na chochote, ana mtoto, sijui alikuwa wiki ngapi.
Yes.
Then akawa anasema mume wake amekosa kazi na kadhalika. Nikamuuliza, na wewe ulikuwa unafanya nini? Akaniambia, mimi nimekuwa nikifanya tu biashara ya kuchemsha mayai, lakini hiyo nilikosa wakati nijifungua, nilitumia hizo hela.
Right.
Nikamuuliza, na ukipata pesa utafanya nini? Akaniambia, mimi sasa nikipata pesa nitaendelea na ile kazi ya smoky na nini.
Yes.
Nikamwambia basi we nenda, wiki ijayo njoo nione nitakusaidiaje.
Right.
Yule mama alikuja, nikampa hela. Mwangi, wacha nikwambie, ikaenda ikamaliza kitu kama mwaka mzima simuoni.
Haya, ujue alienda wapi?
Sasa bahati nzuri mahali sasa tuko na kanisa, mahali tumeweka kanisa, kumbe huwa nampita hapo tu, nampita tu kwa stage.
Oh.
Nilipo siku moja nikiwa hapo ninapita nikamwangalia, nikasema, nikauliza wale nilikuwa na, mbona huyu mama anakaa familia? Naye akaona nimemuona, akaniita, akaniambia, mtumishi, Mungu akubariki. Unaona pesa ile ulinipa, saa hii kazi yangu imekuwa.
Kazi yangu ndio hii.
Ana hapo ako na masmoki na pia anapika samaki hapo.
Wow.
Na ananiambia leo hiyo kazi imemsaidia na mume wake. Sasa kama asingeweka bidii, ndugu yangu Mwangi, angekuwa wapi?
Hii angekuwa obaoba tu.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anabariki kazi ya mikono. Mungu akiona una bidii anakubariki. Watu wa Mungu, tuache uvivu.
Yes.
Tusiwe kama mlango. Sulemani ametuambia. Maana mtu mvivu ni kugeuka geuka wapi? Kwa kitanda.
Kwa kitanda.
Anateta ya kwamba kuna simba. Hii ni roho mbaya, na kuombea Mungu akufungue na roho ya uvivu katika jina la Yesu.
Amina. Yes, naona tuko na dakika kama 15 hivi. Kuna dada hapa alikuwa amesema ya kwamba mume wake ni wale ambao hatakagi kazi. Anasema ya kwamba yeye hawezi akafanya kazi gumu, manake kuna mahali alikuwa ameajiriwa kazi ya ofisi lakini kazi ikaisha, hiyo kampuni ikafungwa, lakini sasa hawezi akafanya kazi gumu.
Na ningependa pia kuambia akina dada hivi, wale hawajaolewa, wakati mwingine angalia huyu mtu anakuoa ni mtu aina gani.
Ni mtu wa aina gani?
Kuna wanaume ambao ni wavivu, lakini kuzalisha ni hodari.
Kabisa. Ndio mahodari.
Wamejaza watoto kama jeshi kwa nyumba. Lakini wewe mama ndio unazalishwa, ndio unatoka kwenda kibarua, unakuja kulisha hawa watoto. Aliyekuzalisha anakaa tu, kazi yake ni kuwatch nini? Mpira. Hii sio jambo nzuri. Wakati mwingine mabinti, angalia nani huyu anakuja kwa maisha yako, kwa sababu kama huyu hataki kufanya kazi ngumu, kazi hiyo nyepesi itatoka wapi? Na hii wakati wetu, dada yangu, una wakati, na tunamwombea mme wako kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho imwachilie na aende afanye kazi.
Amen. Kuna hii roho, mtumishi wa Bwana.
Yes.
Sijui kama ni fear ama pia inaweza kuwa imeshikana na hiyo roho ya uvivu, ya kwamba pengine ulisikia kuna mtu alifeli, alienda kuanza kazi fulani akafeli, ama akaenda kufanya kitu fulani akafeli, nawe unasema ya kwamba sitaifanya manake yule alifeli.
Aha.
Yaani unakuwa na ile uoga.
Tunaita fear of unknown.
Oh, fear of an unknown, yes.
Yaani anaogopa kitu ambacho hakielewi.
Hakielewi.
Sasa mimi mtu kama huyo ni huwa namwambia hivi, aliye fail ni yeye, wewe ni wewe.
Yes.
Mwangi, hauta fail kwa makosa ya mtu mwingine.
No.
Sasa yule kama hakufaulu, wewe amini Mungu siku zote ya kwamba usifuate ule mkondo.
Mhm. Mm. Eh.
Maana wewe kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, na ukitia bidii na umwamini Mungu utafanikiwa.
Eh.
Kwa hiyo kama fulani alifanya biashara na hakufaulu, kwani ni lazima ufanye kazi kama yake?
Mm. Mhm. Eh. Hapana. No.
Tena kwani utaenda kufanya kazi pale?
Uh-uh.
Wacha uoga, we tia bidii, amini Deuteronomy 28 verse 8.
Eh. Mhm.
Shika andiko hilo na Mungu atakufanikisha.
Amen. Kuna huyu anasema ya kwamba kuna ndugu alikuwa anafanya naye kazi mahali.
Yes.
Huyu ndugu ni mvivu kweli. Akasema ya kwamba ile kazi wanafanya ni kazi gumu.
Aha.
Huyu akaendelea kujikaza. Sasa yeye Mungu amembariki. Yule hata siku ya leo ni ombaomba tu, hata hawezi akaoa, manake hawezi akalisha familia.
Sasa tunaona kuchagua uvivu, but huyu alitia bidii, maisha yake yamesonga.
Yes.
Mwangi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, mtu mwenye uvivu, huyu mtu huwa hafaulu maishani.
Mhm. Mm.
Siku zote analia na anakuwa ni mtu ambao ni wa kutaka kuwategemea watu wengine. Mungu akufungue.
Amen. Kuna huyu anasema praise God listening from Huruma. Mimi nilikuwa na roho ya uoga, kuogopa kazi kwa sababu kazi yangu ya kwanza ilinilemea.
Yes.
Sasa nikashikwa na uoga, nikatafutiwa kazi, nikakataa kwa sababu nilikuwa naogopa nisifeli tena.
Aha.
I thank God aliniondolea hiyo spirit of fear.
Amen. Amen.
Sasa ndio naona nilikuwa mtumwa.
Aha.
Unaona sasa?
Unaona, Mungu akusaidie. Tena Mwangi, napenda na huyu aliamua kuchukua hatua na kukata kauli ya kwamba liwalo na liwe, lazima historia yangu ibadilike.
Ehe. Yes. Mhm. Mhm.
Na leo hii anafurahia kwa sababu ametoka kwenye ule utumwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ninamuombea pia Mungu ambariki zaidi.
Amen.
Amen.
Kuna ndugu hapa anasema ya kwamba yeye ni mwenye bidii sana, lakini anasema ya kwamba mke wake ni mvivu, kila siku ako pale kanisani maombi.
Aha.
Yes.
Maombi sio mbaya. Maombi sio mbaya, ila sasa kila ningekushauri ndugu yangu, unaweza kuwa wa baraka kwa mke wako.
Mm. Mhm.
Mfungulie kazi, mwekee kitu afanye.
Ehe. Ehe. Okay. Kuna mwingine pia alikuwa amesema ya kwamba
Aha.
huwa amejaribu kuambia mke wake amwekee kibanda awe anauza boga pale na matunda.
Aha. Aha. Hataki. Aha.
Anasema hiyo ni kazi ya watu wadogo.
No, huyo sasa huyo ana pepo. Tumesoma maandiko Zakaria 4. Usidharau mwanzo wa mambo madogo.
Yes.
Hata hao watu wakubwa walianza kwa udogo.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, rais wetu hakuanza akawa president.
Hapana.
Kuna mahali alitokea.
Alitokea pale chini.
So hata huyu mfanyabiashara mkubwa leo, wale tunasikia ndio mabilionea Kenya, Mwangi hawakuanzia hapo, walianzia chini.
Mhm. Mhm. Yes.
Kwa hiyo ukiona mke wako anakataa, basi huyo ako na pepo.
Mhm. Mhm.
Ningekushauri muombe, tafuta hata kama ni deliverance session, mpeleke aombewe, but kwa hekima na kwa upendo mwingi, na Mungu atamfungua.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu kwa mke kuwa mvivu, kusema kweli hiyo familia itasonga.
Mhm. Ni kweli.
Maana Mwangi, ukisoma Mithali 33 inaongea kuhusu huyu mwanamke mwenye busara, ndiye anaamka asubuhi watu wakiwa wanalala, anaandaa familia yake.
Ehe. Mwenye busara. Mm. Mm. Mm.
Mume anapopita kule, watu wanasema huyu ni mume wa fulani.
Mhm. Mm.
Yaani mama ndiye anajenga boma.
Mm.
Sasa kama mama wewe utakuwa mvivu, familia yako haitakuwa na direction.
Mm. Yes.
Na ndio Mwangi, nisikize, unaona jamii nyingi, mama akiaga tu ile familia inayumba,
Mhm. Yes. Mhm. Mm. Hey, kabisa. Kabisa.
kwa sababu mama ndiyo direction ya familia.
Ya familia. Yes, kuna huyu anasema ya kwamba kuna ndugu yake yeye ako na sheti zake, ni kumaanisha kwamba pengine amesoma, lakini sasa yeye anakaa tu nyumbani anangojea kazi ikuje. Anasema ya kwamba hawezi fanya kazi yoyote, yeye amesoma.
Na haiwezi, na haitakuja.
Mm.
Huo ni uvivu. Chukua hatua. Wenye ukoma wanne walisema tukikaa hapa tutakufa, tukirudi mjini kuna njaa tutakufa, tukiendea jeshi la Washami watatuua, lakini twende, wakituhifadhi Tutaishi.
Yes. Tutakufa. Kuna njaa. Yes. Mm. Ehe.
Na walipochukua hatua, what happened?
Mm. Mm. Ehe.
Mungu aliwabariki.
Eh.
Unajua wao ndio walileta ukombozi Samaria, kupitia wao ndio chakula ilipatikana.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kuchukua hatua na kwenda kutafuta kazi, Mungu atazidisha miguu yako kishindo na hata utapata kazi.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo huyu tu aombewe, maana ni uvivu.
Mm. Yes, kuna huyu anasema ya kwamba yeye anakuaga foreman, sijui ni kwa kampuni ama yes, anasema ya kwamba vile mtumishi amesema vijana siku hizi ni wavivu sana, hawataki kufanya kazi. Mtu anakuja pale anasema ya kwamba anahitaji kazi, lakini akipewa kazi yeye hataki kufanya.
Uvivu. Wacha niambie hawa vijana.
Ehe.
Leo hii utasikia sauti yangu kwa hii radio.
Eh.
Mimi nimewahi fanya kazi ya mjengo.
Haya, hata mimi mtumishi, wacha nikuambie.
Nimefanya. Na ile hiyo yenye nilikuwa nafanya, wacha ya leo hii wana mashini ya koroga.
Eh. Ya koroga.
Ile ni ile unarushiwa na koreo.
Eh.
Wewe unachota unarushia yule, na tumeifanya.
Unaulizia mwingine. Yes.
Na nimefanya nikiwa muokovu.
Mm, yes.
Na haikufuta wokovu.
Eh, yeah.
So fanya kazi. Huyu foreman anasema ukweli, vijana wamekuwa vivu.
Ehe.
Hata ukiwapeleka kwa site anataka kuzimia.
Eh. Mimi nimefanya kazi hiyo mtumishi ya ujenzi sana.
Mungu atusaidie.
Mungu wetu atusaidie sana. Kuna huyu naye anasema ya kwamba nao wasichana wa siku hizi hawataki kazi. Sisi tulikuwa tunajaribu kufanya connection tuone kama tutapata kazi ya maid Nairobi ili tuweze kufanya kazi, lakini siku hizi wao hawataki, wanataka wanawaita wababa, wanahitaji wababa ili
Yani tena anataka tu ati akikuja Mwangi anadhani maisha yatakuwa ni hivyo tu, alalie kitanda kizuri, awe na television yake na remote. Haikuji, lazima uanzie hapo chini.
Haiwezi, lazima ehe na watu siku hizi kweli ni wavivu sana. Zile ujumbe na shika mtumishi, watu wako na hiyo roho ya uvivu sana, na mtu kusema ya kwamba hii kazi sitafanya, hii ni gumu, sijui nagojea wapi.
Kuchagua kazi.
Kuna hiyo anasema ya kwamba sitataja hiyo kampuni, anasema ya kwamba mzee wake anasemaga yeye hata siku moja ataajiriwa pale, anaenda pale kuuliza kazi, lakini sasa hiyo kazi ameigojea for 5 years na hatakagi kufanya kazi ingine.
Usitaje. Uvivu. Aende atafute kazi kwingine. Hiyo atasubiri hadi Yesu arudi. Baraka zake huenda ziko hapo, iko kwingine.
Yes,
Atafute kitu cha kufanya.
tafuta kitu ya kufanya. Alright, wacha nikaweza kusoma jumbe kadhaa pale ili tuweze kumalizia hii masaa.
Yes.
Ni kama inakimbia sana, naona masaa inaisha sasa.
Inaenda kwenda.
Asante sana Molina Moiti watching live Mwagi, greetings to my pastor. Asante sana Agape Dijo D San, nimekuona, asante sana.
Asante.
Great great my beloved bishop, asante sana. Mwingine anaitwa nani hapa? Diana Amadogo anasema shalom servant of God. Thank you so much. Helene Nelson nimekuona, thank you so much. Mwingine pia anaitwa Irene Jao anasema shalom watumishi wa Mungu, asante sana. Mungu akubariki sana. Elfas Makona, huyu naye ni mwenye bidii sana sana, namjua huyu brother. Anafanya kazi pale ya kuuza vitu waya za stima na pia ana kinyozi pale ile area ya Kayole Hospital. Ndugu ubarikiwe sana. Na ni ndugu pia anahubiri neno la Bwana, huwa anakuja kushikilia bishop wake hapa kwenye mitambo. Mungu ambariki sana, asante sana. Mwingine pia anaitwa Mtume Solomon Dagi anasema God bless you nabii, asante sana.
Rafiki yangu sana.
Kuna mwingine pia hapa anaitwa Jude Maloza, Mungu akubariki sana. Millicent Akinyi nimekuona, anasema shalom. Tekna Jaragata, asante sana, thank you so much. Mwingine pia anaitwa Kenneth Clementina Urasa, asante sana, unasema haleluya, asante sana. Mwingine pia Irene Jao anauliza tugumuni nini?
Irene Tungumu ama kangumu ni aina ya mandazi ambayo inapikwa ni ngumu, sio laini, inapikwa inakuwa ngumu, kutafuna ni shida kama huna strong tea.
Yes, pia alikuwa amesema ya kwamba muache kuwaita Zakayo.
Wache kumuita Zakayo.
Waache kumuita, kuna mtu anamuita Zakayo, hatutaki kusema ni nani.
Hatutaki.
Wanasema Zakayo ateremke. Sasa
Uzuri aliteremka akakutana na nani?
Na Yesu.
Yesu akawa mgeni wake, sio kwa mambo mengine.
Exactly.
Kwa hiyo akishuka, Yesu anamsubiria kwake kwa nyumba, anaenda kukula pamoja.
Exactly.
Aha.
Wow. Kuna mwingine pia anasema ya kwamba Mwangi wa Video, Mungu akubariki sana. Mimi nakujua sana, wewe ni mwenye bidii.
Ehe.
Mungu akubariki. Kuna wakati na kuonaga ukifanya video shooting na mambo mengine.
Haleluya.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Mwingine pia hapa anasema ya kwamba ni mama fulani anasema ya kwamba vijana wake hawatakagi kufanya kazi. Manake wanaangalia wanaona mama yake kuna kaploti aliashiwa na baba na mzee wake, wote sasa wanaitegea pale, hakuna mwenye anataka kwenda kazini.
Wanaitegea sasa. Mungu awafungue hao.
Asante sana nani anaitwa Well Tuned from Nyando. Asante sana Waelimu from Nyando na wengine wengi sana. Nataka tumalizie kwa ajili ya muda wetu mtumishi, na najua kwamba tutaweza kubarikiwa.
Yes.
Namba ya simu tuelezee mahali mpo tukaweza kumalizia katika maombi.
Msikilizaji wangu na mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana. Tunapatikana pale Utawala ya Githunguri, sio Githunguri ya Kiambu. Tuko Githunguri hapa Utawala. Kama uko Ruai tuko majirani pale juu. Ukija pale Githunguri tuko opposite supermarket ya Automat. Ukiwa hapo hata ukiulizia tu wale walinzi watakuonesha kanisa, ama nyuma tu ya majengo upande huo kwa stage, ukiangalia utaona gorofa fulani kwa hapo, kuna duka la Safaricom Customer Care, tuko hapo nyuma. Namba yangu ya simu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21. Rudia
0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Amen.
Na kuna mtu anasema ni mtumishi, lakini anasema kwamba watumishi wengi ni wavivu sana.
Wavivu.
Ni mtumishi amesema hivyo.
Ndio maana nilitoka kusema wengine ni wavivu, ndugu yangu Mwangi. Wakiona pastor mwingine anaendelea, wanaanza kusema ule pastor ni wa majini, sijui amechukua kamote, anatumia mkono wa watu. Uvivu.
Uvivu.
Hawapatikani kanisani, hawaombi. Mungu atusaidie.
Kabisa, tufungie katika maombi.
Acha tuombe. Baba uishiye milele, tunakushukuru siku ya leo.
Yes. Asante Bwana.
Umesema na kila mmoja wetu. Baba, komboa watu wako na roho ya uvivu. Hata sisi watumishi wako tuondolee uvivu.
Ndio Bwana.
Baba, tuwe na moyo wa kukutafuta kwa bidii. Namwombea msikilizaji wangu na huyu mpendo mtazamaji. Bwana, uvivu usipatikane wala kutajwa kwenye jamii zao. Naomba utabariki mikono yao.
Yes.
Kile wanachofanya watakifanya kwa bidii. Na Baba, watasimama siku moja mbele ya wafalme. Umetuambia mtu mwenye bidii, Bwana atasimama mbele ya wakuu.
Yes.
Mtu mwenye bidii, Jehova atatawala.
Ndio Bwana.
Ila mtu mvivu, yeye siku zote analia kuna simba. Siku zote ni kugeuka geuka kitandani. Baba, tukomboe na hiyo roho. Wabariki watu wako na kuwasaidia.
Kuboe Bwana.
Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Rudia namba yako mtumishi.
Namba yangu ni 0706 94 58 21.
0706 94 58 21.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi.
Asante.
Asante, umekuwa msaada kwa wengi na Mungu wetu akaendelea kukutia nguvu zaidi.
Amen. Hallelujah.
Amen. Thank you. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante sana msikilizaji, mtazamaji, ubarikiwe sana. Nami naitwa Mwangi wa Video na kutakia jioni imejawa na baraka zake Bwana. Ukaendelee kufanya kazi kwa bidii, naye Mungu ataweza kubariki kazi ya mikono yako. Ikiwa hivi sasa ni hiyo saa 1:01, sisi yetu tumeifanya kwa leo. Mungu wetu akaendelee kukubariki. Tupatane nawe siku ya kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapa saa 1 tukiwa naye Pastor Malcolm, na ni saa 1 ya asubuhi. Naitwa Mwangi wa Video, Mtume Alexander John naye ataweza kukuja akaweza kuendelea kutoka pale. Kuwa na jioni njema na Mungu wetu akaendelee kukulinda. Thank you.
Gĩthima kĩa Amba FM 90.